Kipya cha kutuambia cha kutoa ushahidi kuhusu admission, na ndio maana anayekuja kuomba kutender document ni shahidi mwingine, sio huyu.
Tisa sasa ndo waite 19 ndo waite sasa kuja kusoma
Kwa hiyo mheshimiwa, tunasisitiza kwamba waamuliwe wafunge, kwa sababu narudia tena mheshimiwa, kifungu hichi kinasema the court may, maanake ni kwamba yenyewe suo motu inaweza ikaona kwamba ushahidi wako wewe ulipaswa utanguliwe na shahidi wa afisa wa ardhi kwa mfano, au wa mama wa mtoto kwa mfano, kwenye kesi fulani fulani za mambo ya physical issues za rape na hizo nyingine defilement, au kupermit. Sasa that permission ya sababu this is an exception to the general rule kwamba shahidi anapaswa atoe ushahidi amalize aende. Sasa why do we go to the exception? Kwa sababu zipi? Kakaangu, rafiki yangu ametumia neno afterthought. Indeed, it is the most appropriate nomenclature in these circumstances. The prayer is an afterthought. It must be refused. Mheshimiwa, wakili mwenzetu anasema haki ya kusikilizwa itakuwa affected iwapo ombi lao litakataliwa. That is a falsity. It's false kabisa. Namba moja, shahidi amepewa nafasi ya kusikilizwa na wao wenyewe kama nilivyosema, without reserve, walisema wako tayari kwa kusikilizwa. Nafasi ipi ambao wamenyimwa? Wamepewa in full mpaka walipoamua kuiabandon wenyewe kwa kumake this prayer. Lakini ni msimamo wa kisheria ambao unafahamika na watu wote wanao practice sheria. Kupewa haki ni kitu kimoja, kuitumia fully, ably na prudently ni kitu kingine. Ukipewa summons ukaacha kwenda mahakamani, utasema umenyimwa haki ya kusikilizwa. Kwa mfano,
Haki na sheria hawaitumii.
shahidi yupo, hakuna sababu yoyote ya kumaliza ushahidi ili ahojiwe maswali, una make a prayer not grounded on reason or law, ukataliwa useme umenyimwa haki ya kusikilizwa. That is as false as false things.